Naitwa Protas Crispin Mpora. Mimi ni mkufunzi na mtaalamu wa mambo ya chakula lishe. Jinsi chakula kinavyoweza kumfanya mtu akawa mgonjwa, ni namna gani mtu anayekula ovyo anaathirika na chakula anachokila, kwa sababu kanuni za chakula, ili mwili uweze kupata tafsiri, panahitaji uwiano. Unakula nini? Unakula nini kitokee? Unakula saa ngapi? Hilo ndilo jibu kubwa la mwili wako. Mtu anapoamka asubuhi anaanza kula supu. Matokeo yake, kwa sababu supu ina nyama ambacho ni chakula kigumu, akirudi kwenye majukumu yake, kama sio majukumu ya purukushani, atalala usingizi. Kwa maana hiyo, tunasema sisi kama wataalamu tunapenda watu waweze kuanza na vyakula ambavyo vinaweza visiathiri mili yao. Unamkuta mtu anakula asubuhi supu, lakini ikipita karanga anakula, ukipita muhindi wa kuchoma anakula, ikipita ndizi anakula, ikipita chungwa anakula, mpaka kufika saa 7 anatakiwa anaanza kula kwa mazoea. Na hiyo saa 7 anayokula kwa mazoea, asilimia kubwa ya tamaduni zetu huwa tunakula chakula chenye wanga. Kama hatukula wali, tutakula ugali. Kama hatukula ugali, tutakula muhogo. Sasa mwili unapoujaza wanga unakosa tafsiri. Wanga kwenye mwili unahitajika kwa sababu ya kukuletea nguvu, lakini wanga unahitajika kwa kiwango gani? Binadamu yoyote ana ulinzi wa seli nyeupe milioni 40. Unapokula vyakula ambavyo havina uwiano, havina vitamins, bila utaratibu, unaathiri wale askari milioni 40 ambao wengine wanadhoofika, wengine wanakufa, wengine wanakata tamaa. Sasa ili wale wawe sawasawa, kwa sababu ndio ulinzi wa mwili. Ukisikia kwamba huyu ana upungufu wa kinga mwilini, ina maana askari milioni 40 hawako katika afya yake. Kwa hiyo wanahitaji watu waweze kupata ushauri wa jinsi ya milo mitatu katika utaratibu. Asubuhi huwa hatuanzi na supu wala chai wala skonzi. Asubuhi tunaanza na tunda la wiki. Unaweza ukachagua tunda la wiki ni nini? Unaweza ukachagua embe, unaweza ukachagua parachichi, unaweza ukachagua tango, unaweza ukachagua zabibu. Na ukishakula asubuhi tunda la wiki, kwa mfano kama embe ndogo ndogo za size ndogo ndogo, unaweza ukala embe mbili. Lakini ikifika saa 7:30 ndio muda tunaokula chakula. Ni lazima ule mboga za majani zenye mafuta kwa mbali zenye kilo 1. Unakula kilo 1, lakini unapata wanga wowote, uwe ni muhogo, iwe ni ndizi, iwe ni ugali, ki usawa wa ngumi ya mkono wako. Unafanya hivyo, unakula hivyo, na unakula pia na embe mbili. Na ikifika jioni ambapo ni mwisho wa kula saa 12 jioni, pia unarudia kitendo hicho. Na hiyo mboga uliyokula, kwa mfano sisi kama Maxmark International LLC ambao tuko chini ya African Honey Solution Limited, tunasema ni lazima mboga uitumie kwa wiki moja ili iweze kukamilisha dozi yake. Matunda uyatumie kwa wiki moja ili yaweze kukamilisha dozi yake. Kwa mfano, embe kwa siku utakula embe 8. Mboga za majani kwa siku utakula kilo 2. Kwa siku, kwa wiki utakula embe 56. Kwa wiki utakula mboga za majani kilo 20, kilo 14. Kwa sababu kila siku natumia kilo 2, mara 7 nafikiri ni kilo 14 if I'm not mistaken. Kwa hiyo ukila namna hiyo, ninakuguarantee kwamba namba ya daktari aliyoko kwenye hospitali yoyote huna kazi nayo, kwa sababu kama ahadi yetu ilivyokuwa kwenye Mwanzo 6 sura ya 3, Mungu alituahidi akasema hawezi kushindana na roho ya mwanadamu, lakini siku zake za kuishi ni 120. Kwa hiyo haya mambo ya Musa miaka 70, sijui ya Ayubu miaka 70, haya achana nayo. Ahadi ya Mungu iko kwenye Mwanzo 6:3. Tuna hakika, tuna uwezo mwanamke mwenye miaka 100 kuzaa mtoto vizuri na mwenye afya, na kijana ambaye mnawaita wazee mwenye miaka 100 kurudi kuchezea Serengeti Boys au kuweza kucheza kwenye timu ambazo zinafahamika na akaperform vizuri. Sisi kama Maxmark International LLC tumefanya haya mambo ya overhauling kwa wazee, kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo ukitueleza habari ya mwathiriko wa mwanadamu unapatikana kwenye chakula kwa asilimia 75.
Vitu vingine kwenye hewa na mambo mengine inaweza kupatikana 25% hivi. Kwa hiyo turejee Eden ambako kuna kila kitu, tukae ili tuweze kufika kwenye katika hali ambayo inatakiwa. Tutasahau magonjwa, tutafunga hospitali nyingi kwa sababu tutaimarika kutokana na vitu ambavyo vinatuzunguka. Kwa mfano, unapozungumza mtu anabebwa hapa kupelekwa India, anakwenda kutibiwa kwa matibabu ambayo angepata Tanzania kupitia kula tu. Kwa mfano, mchicha ni dawa ya moyo, usitanuke na usipate matundu. Sungwe ambao watu wengine wanaita mnafu ni dawa ya kansa ya mfupa. Ukiitumia vizuri, wewe habari ya kansa ya mfupa huna. Ukienda kwenye cabbage ambayo watu wengi wanaidharau, wanaita sukuma wiki, ndio inayopambana na kansa ya kizazi na kansa ya utumbo. Kwa hiyo hizi zote ni mboga ambazo sisi tunazipa kipaumbele watu waweze kula. Na tunasema watu wakila vizuri, wakaenda vizuri, hata uzazi watapata kwa muda. Na hii habari ya wakina mama, sijui hormone imbalance na vitu vingine, vitu hivyo vyote tunaviweka vizuri kwa njia ya kula. Kwa hiyo tunaamini mwanamke mwenye miaka 100 anaweza kazaa mtoto vizuri, na mwanaume mwenye miaka 100 anaweza kachezea Tukuyu Star, akachezea Simba Sports Club, akachezea timu yote, kwa sababu sisi tunaweza tukamtengeneza akakaa katika mazingira ambayo akawa sawa sawa na kijana wa miaka 18. Naitwa kama nilivyosema awali kwamba milo ni kila kitu. Sisi tunazungumzia chakula ni dawa. Unatakiwa kula chakula kama dawa ili usije ukala dawa kama chakula. Kwa hiyo tunapozungumzia chakula chochote, tunazungumzia ujenzi wa mwili wa mwanadamu. Milo inamfanya mtu asipatwe na magonjwa yoyote. Kwa nini nasema asipatwe na magonjwa yoyote? Kwa sababu milo unayokula inaenda kufanya askari milioni 40 ambao ni ulinzi wa mwili, ambao ni seli nyeupe, ziwe active. Unaelewa unaposema ziwe active? Ni sawasawa una mbwa nyumbani mkali ambaye haruhusu mwizi kuingia. Sasa kitendo cha wewe kula chakula ambacho hakina vitamins, hakina nutritions, kinasababisha bakteria wabaya wowote waingie mwilini. Kwa mfano, bakteria wa kansa, bakteria wa tumbo, bakteria wa vitu mbalimbali. Lakini utakapokuwa unakula milo sawa sawa, wewe tena huwezi kuwa na shida ya kuugua, utakuwa unakwenda vizuri na maisha yako yatakuwa yanakwenda vizuri. Utakuwa unasikia watu wanaona nini, wanaugua, wanafanya nini, lakini wewe huwezi kuugua. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba hapa tumekuja kuonyesha chakula, chakula ambacho ni dawa. Ukila chakula kwa mpangilio huwezi kuugua, tunakugarantii 99%. Shukrani.
Unaweza kuhusu mtu kuhusu sukari.
Sukari naweza kuzungumzia. Yeah. Ninazungumza mtu mwenye sukari. Kwa mfano, mtu mwenye sukari ukiwauliza watu watakueleza mtu mwenye sukari aache kula wanga, aache kula vitu fulani, aache kula vitu vya sukari. Sisi tunaamini ukiacha kula vitu vya sukari hutakuwa na nguvu mwilini. Tunaamini anahitaji kula vitu vya sukari kwa kiwango fulani, kwa sababu lazima tujiulize sukari ni nini? Sukari ikiwa nyingi inaenda kuifanya kongosho liteme insulini nyingi ndani ya mfumo wa damu, wakati kazi ya kongosho ni kucontrol insulin isitemwe ovyo ovyo kwa ajili ya muda maalum kwenda kufanya kazi maalum. Kongosho likizeeka, mtu hawezi kucontrol sukari. Kwa maana hiyo, tunataka wewe sasa uweze kutengeneza mwili wako kupitia vyakula. Ule wanga kwa kiasi fulani, ule mboga za majani nyingi, ule matunda ya kutosha, upumzike muda wa kutosha, kama mgawanyo ulivyo. Tunasema unafanya kazi masaa 8, unapumzika masaa 8, unafanya mazoezi masaa 8. Kwa hiyo ukifanya hivyo na ukala vizuri, hii sukari ni kitu ambacho kipo kwenye chakula ambacho mtu huwezi kukikwepa. Unatakiwa ule chakula katika utaratibu. Ukishakula chakula ili kikupe nguvu, ili kifanye kazi vizuri mwilini, ili kiwe na tija kwako. Ukishakula matunda asubuhi, huli tena mpaka saa 7:30. Unajua mgonjwa anayekuja au mtu anayetaka kuja kupata chakula kwetu ili tupate performance, wakati mwingine tunaweza tukamwambia afunge siku 2, anywe maji tu, kwa sababu njaa ina maana kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kutoka asubuhi umekula matunda mpaka kufika saa 7:30 utakuwa lazima una njaa ya kuweza kula. Lakini kuna watu wengine huwa wanakula chakula kama wajibu. Ni nani anayekuambia lazima tule milo mitatu? Ni nani?
Ni tafsiri tu watu wamekuwa nazo kwamba anakunywa chai asubuhi, atakula mchana, atakula jioni. Alafu matokeo yake wanachokula hakiko katika utaratibu. Anakunywa chai na scones, anakuja kula ugali na mboga za majani, jioni anakwenda kula wali na nini. Sasa amebadilisha nini? Kwa sababu kuanzia asubuhi tunalimbikiza wanga, ndio maana miili yetu inakosa tafsiri. Sasa tukipata chakula kwa utaratibu, hasa kwa maelekezo ya Maximark International, ni kwamba tutakuwa wazima. Kama tulivyosema awali kwamba tunataka mwanamke mwenye miaka 100 azae mtoto akiwa na afya njema. Tunataka mwanaume mwenye miaka 100 aweze kucheza mpira, aweze kufanya shughuli zake vizuri. Na kwa taifa ni tija, kwa sababu longevity ina maana mtu anaishi miaka 100 anaona watoto wa watoto wa watoto wake. Kwa maana hiyo chakula hiki kikikaa katika utaratibu. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, leo hii ukiwaona watu wanachofanya, wakichukua kiazi mviringo, wanachotengeneza chips, wanamenya. Wakishamenya wanakatakata. Wakishakatakata wanakipeleka kwenye maji, wanakiosha. Ukienda kuiangalia yale maji unayaonaje? Yamebadilika rangi. Sasa kile kitu ameshaondoa nutrition zote. Sisi ambao ni wabobezi wa mambo ya kansa na nini, tunasema kiazi mviringo kula kikiwa na maganda. Umetibu.